Mungu anamwambia Yona, "Nenda Ninawi upeleke neno langu kule." Kama leo Mungu anapokuambia wewe, nimekuita kuwa hivi, wewe bado umeshikilia maisha ya uzinzi, bado umeshikilia maisha ya ulevi. Kuna watu Mungu anakuwa amewaita wafanye kazi yake, kuna watu Mungu anakuwa amewaita wakae kwenye mstari wake, hawataki. Yona akaamua kuacha ile safari ya Ninawi, akasema naenda Tarshish. Mungu amekuita uende kulia, wewe unaenda kushoto. Ilipofika baharini kule, maandiko yanasema merikebu, upepo ulizuka gharika ya ajabu, mvua isiyokuwa ya kawaida, merikebu ikataka kuzama. Wale watu wanapambana, wale watu wanajitahidi waweze kuiokoa ile merikebu, wakaja kugundua hapana, hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Wanaulizana, jamani, kuna mtu yoyote ambaye ametenda kitu hapa? Kama kuna jambo lolote ambalo mtu amekosea hapa, basi tuombe toba, tuombe dini. Wakaja kukuta bwana Yona amekaa tu, tena hana hata shida. Wakamwambia, we ndugu yetu vipi? Yaani sisi tunapambana alafu wewe umekaa. Anasema bana, wewe ndio umesababisha. Anasema ndio. Kwa nini? Anasema bana, Mungu wangu aliniambia hivi na hivi. Wakasema kwa tunafanyaje sasa tuepuke hili? Anasema nichukueni mnitupe kwenye maji, mtakuwa mmejisaidia. Okay, wakachukua wakamtupa kwenye maji, wakifikiria wanamsaidia. Nataka nikwambie kitu kimoja, kuna watu unaweza ukaambatana nao kwa sababu hao watu wamekataa oda ya Mungu, kwa sababu watu wamekataa kile kitu Mungu alichowaitia, unajikuta unaingia kwenye matatizo. Nataka nikwambie hivi, kama Mungu alikuita alafu unaambatana na watu wengine wasiokuwa sahihi, unawaletea matatizo. Yona ndiye alikuwa ameteuliwa kupeleka ile oda, lakini marafiki zake wa kwenye ile merikebu wakaingia kwenye matatizo kwa sababu yake. Nataka nitamke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yoyote ambaye yupo karibu yako, kuna oda ya Mungu aliweka maishani mwake, alafu anagoma kuitekeleza, inasababisha na wewe uharibikiwe vitu. Ninaamuru huyo mtu akaamke, ninaamuru huyo mtu akaamke, na kama ni wewe, ninaamuru ukaamke kwa jina Yesu, ukajitambue ufahamu wako kwa jina Yesu, ukajitambue ufahamu wako kwa jina Yesu.